Cameraman, cameraman, mani mani mani, cameramani.
Vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Vipi ile issue sasa? Maana naona kimya sana, hujanicheki hata kunicheki.
Da, yani acha tu. Kuna mtu nilikuwa mtegemea ndo anipe hiyo hela ya picha, kazingua. Sema hivi birthday yenyewe bado. Ngoja nijichange siku mbili tatu hizi, nitakupigia.
Sibo ungenipigia hata simu, kuna moja mbili tatu, naona kimya sana.
Sema akijafeli kitu, wewe usijali, mimi nitakucheki.
Basi sawa. Kwa sababu simu zipo basi zitaita au vipi?
Ah, poa, usijali.
Mimi utanijulisha basi.
Sawa, usijali.
Poa, mimi naenda.
Ah, bye.
Kuanzia Tuesday mpaka Monday, niko zangu street kutafuta Monday. Kiona kuna miss basi kuna madera, nikimisi nampigia manze. Kuanzia Tuesday mpaka Monday, niko zangu street kutafuta Monday. Kiona kuna miss basi kuna Mandela, nikimisi nampigia manze. Cameraman, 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 cameramani.
Felista, mambo?
Poa, mzima.
Mzima.
Karibu.
Ah, Felista, mimi kabisa moyo wangu hauna amani, na chanzo ni shoga yako, nampigia sana simu hapatikani, toka jana hapatikani. Kwa hiyo inanipa wasiwasi sana, moyo wangu hauna amani kabisa. Hivi kuna changamoto gani?
Kwanza nikutoe hofu shemeji. Jana nilikuwa naye, changamoto yake ni simu.
Kumbe mimi aliniambia kwamba anahitaji kupiga picha, na mimi nikawa nimemwambia ajaribu kuulizia wanapigia picha kiasi gani. Kwa hiyo toka hiyo siku sijawahi kupata mawasiliano tena naye. Kwa hiyo akili yangu kabisa ilikuwa inawaza vitu vingine kabisa, kumbe changamoto ni hiyo.
Ndio, usiwe na wasiwasi, nikikutana naye nitamwelekeza.
Shemeji, nitashukuru sana, maana bila kuongea na yeye bado moyo wangu utakosa furaha. Kwa hiyo nakuomba nisaidie kivu.
Usijali, nitakusaidia.
Basi nikutakie siku njema.
Asante, karibu tena.
Asante.
Ah, Masai.
Niambie.
Ah, naona upo kwenye mihangaiko ndugu yangu.
Nipo kwenye biashara rafiki yangu.
Okay. Sasa mimi naona kuna vitu vimenivutia ila sijaviona vizuri, maana sijui ni vipo kwa mbali, niviangalie angalie kidogo tu.
Chagua chagua tu, hii haina shida.
Baba, hii biashara hatari. Si kichwa cha mtu kabisa hiki. Afu kina meno. Ndio shilingi ngapi?
Hii buku mbili
ya Kitanzania.
Eh.
Ila unaonekana umefanana nayo wewe.
Nimefanana hii pete? Basi chagua nyingine kama nimefanana naye.
We, usinipelekeshe. Mimi ndo ninenunua. Alafu ni mimi hapa ndo mwenye hela.
Sawa sawa.
Mteja ni mfalme, kwa nilinde.
Haya.
Yanga na Simba. Pete hizo.
Hey, wama wewe ni Simba au Yanga unaweza kachukua pete ya moja hapo.
Wewe niheshimu kama ninavyokuheshimu na nimekusimamisha ninunue biashara yako. Umesikia? Mimi sio Simba. Unavyoniambia Simba unanikosea, mimi sio mnyama. Mimi ni Sengo aka kidume wa kijijini.
Haya, sawa, chagua.
Alafu hizo hapa ungeenda kutoa tu kama misaada barabarani na hapa tu watu. Maana hapa hela hamna.
Kwani nimeambia mimi shirika la msaada?
Kwa hiyo unakataa?
Eh, nakataa kwa sababu nauza.
Unauza ndoni?
Utajua wewe, chagua.
Okay.
Au usinilazimishe.
Haya.
Hela kwangu.
Sawa sawa.
Hai. Ah! Si shanga hizi.
Eh, shanga ukiwa na demu wako unampelekea anavaa na anapendeza.
Kwa mfano nikisema hii hela yangu nitumie hapa nikununulie hizi shanga, labda wewe ndio uzivae for example.
Ununulie mimi shanga?
Eh.
Nunulia dada yako, sio mimi.
Shingapi?
Buku hiyo.
Buku ya Kitanzania?
Eh.
Ukifika pale stendi kuna wanawake wanakuwa ukiwapa tu hapo umeshamaliza basi. Imenishinda baba. Hii biashara au ndo unapiga kengele umepotea? Vinini?
Hizo za kukatia kucha hizi.
Nyembe zimeisha.
Hazijaisha. Ukiwa tu una kucha ndefu unakatia kucha.
Kwa nini mnatuletea hivi?
Sisi tumeana ni hii tu ile mtu anakatia kucha.
Au umejiongeza?
Eh.
Kidigitali.
Eh.
Ukisasa.
Eh.
Nge. Nikatie mimi hivi kucha.
Eh, chagua.
Kuna nyembe nyingi rungu maxi. Najipyapa tulia, najipyapa tulia, najipyapa tulia. Hivi siwezi kununua hizi biashara mbovu hizi. Alafu na mke wangu nikimpelekea inaonekana atanizingua sana.
Ah, wewe chagua tu lakini taratibu. Si unajua biashara?
Nenda katoe kama msaada nazo. Ah, hii biashara imeshanishinda. Niambie. Ai ai ai. Biashara imeingiliwa na kunguni. Ya chini sitaki, nataka hii nyingine ya mwilini. Mtandio mzuri huu. Ndio shilingi ngapi?
Wewe umekuja kununua bidhaa au umekuja kununua nguo?
Ah, undembe huu. Shilingi ngapi na?
Wewe jamaa. Unanunua vitu au unanunua nguo?
Mteja lazima achague kitu. Umesikia? Usinipangie cha kuchagua. Wewe si unauza biashara?
Hata kama anauza biashara. Sio kwamba unachagua vitu alafu unachagua na nguo.
Sikiliza. Nimeipenda hii hapa. Karawa hata waifu akaivaa. Da. Nzuri kabisa.
Wewe jamaa. Kumbe wewe ni chizi eh?
Ah.
Nasikia wewe?
Biashara yenyewe mbovu hiyo.
Wewe ni chizi ujue.
Alafu usiniambie chizi.
Wewe chizi.
Usiniambie chizi.
Chizi wewe.
Nitapandishwa wazimu.
Chizi wewe.
Oya.
Muda wote napoteza muda wangu nachagua chagua vitu, kumbe nachagua nguo. Wewe jamaa. Kabisa mpaka wateja wafalme, lakini kwa wewe ni hasara. Wewe sio mteja, wewe ni teja.
Sasa sikiliza. Usiniambie chizi. Mimi ni mteja na wewe ni mfanyabiashara. Kwa hiyo niache mimi ninunue, umesikia? Usinipangie vya kununua. Ah, subiri kwanza. Usinikate. Nitakubatua.
Wewe ngoja nikuache, wewe ni chizi kumbe.
Kamezira. Sasa mfanya biashara kama unazira utafanikiwa kweli? Matajiri waziri baba. Wewe utateseka duniani hapa. Endelea kuuza shanga.
Nimekumbuka kitu. Nasikia mdogo wako unamkataza kwamba asitumie kamera. Shida nini?
Ni vile tu hii kazi imewahi leta changamoto kwenye familia yetu. Kwa hiyo sitaki kabisa jambo lililomkuta babangu lije limpate na mdogo wangu. Moyo wangu naufia sana, na ndio maana siko tayari mdogo wangu afanye hiyo kazi.
Lakini mimi nataka nikushauri kitu, kwamba kwenye maisha sasa hivi kwamba mdogo wako hawezi akapitia kile alichopitia baba yako. Mimi naamini kwamba mdogo wako kazi anayofanya ni kazi nzuri sana, ambao ukiangalia katika dunia sasa hivi kuna madirekta wengi sana wazuri. Kwa mimi nilichokuwa naomba sana kwamba naomba mpambanie mdogo wako katika ndoto yake, kwa sababu katika ile hali ya maisha ya sasa hivi nilichokuwa natamani kwamba Dogo najua kwamba dogo anaweza na ana uwezo mkubwa sana wa kufanya kazi ya udirector. Kwa mimi nilikuwa natamani kwamba mpe support, mpe nguvu ili na yeye awe na bidii, ajue kwamba huku nyuma maisha yetu sisi huku nyumbani sio mazuri, nitakiwa nifanye nini, atambue katika akilini mwake kwamba anafanya kitu gani, ili ajue kwamba mimi nataka nipambanie familia yangu. Kwa mimi nakuomba mpe mdogo wako support.
Bila shaka unajua baba yetu alikuwa anajishughulisha na kazi hiyo ya kupiga picha. Mwisho wake umekuwa nini? Hadi leo baba yetu hayupo, na hiyo ndio sababu inayonitia hofu. Naogopa sana kumpoteza mdogo wangu kama alivyopotea baba.
Hapana, usiwe na moyo mzito, sawa? Unajua katika taifa la leo vijana kama hawa, kwanza kijana ni damu changa ambao ni tegemeo la taifa la sasa hivi. Kwa hiyo natamani kwamba katika maisha ya sasa hivi kijana bado ana uwezo na ana nafasi ya kufanya kazi zake nzuri. Kwa mimi nilichokuwa natamani kwamba bana, mpambanie dogo, mpe sapota, muongeze kasi, sawa? Usimkatie tamaa. Unajua ukiwa unamkatia mtu tamaa, hata yeye mwenyewe moyo wake unakuwa chini.
Sawa, nitajitahidi, lakini
Kameramani bado mimi napiga melamani milamani milamani mani kameramani oh kameramani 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 oh kameramani kameramani mani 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 kameramani kuanzia Tuesday mpaka Monday niko zangu street kutafuta Monday, kiona kuna miss basi kuna madera, nikimisi nampigia manze. Kuanzia Tuesday mpaka Monday niko zangu street kutafuta Monday, kiona kuna miss basi kuna Mandela.
Vipi hizi picha unazionaje?
Hizi picha yeah, ipo fresh.
Ipo fresh. Umeziona?
Eh, nimeona.
Na hii?
Ipo fresh.
Ha. Nadhani zote umeziona, si ndio?
Ndio.
Basi Masai hapo naomba unipe hela yangu ili niweze kwenda.
Ngoja nyeshi ngapi hapo?
Hapa kwa picha nilizokupiga hizi zipo kama saba, utanipa shilingi 5,000.
5,000?
Ndio, 5,000.
Mbona nitajia hela kubwa sana?
Hela kubwa kivipi Masai?
Ndio, hela kubwa. Sasa mimi 5,000 nitatoa wapi?
Utatoa wapi?
Eh.
Nipe 5,000.
Ah ah, mimi sina hela. Mimi nafikiri picha Bukujero.
Bukujero?
Ndio.
Masai unasema Bukujero? Bukujero. Nisikilize Masai. Nisikilize kwa makini. Naomba tu nipe hela yangu. Tusifike mbali. Hebu nikuulize swali moja. Wewe Masai ni Masai kweli au ni Mchaga wewe?
Mimi ni Masai, lakini hata kama mimi Masai, huwezi kuniibia picha 5,000. Akati mimi nilijua Bukujero.
Maana kuzunguka zunguka kwako kote uko na begi. Hujapata hata mtu uko muuzie dawa za nguvu za kiume upate hela ili uweze kunipa mimi.
Hata kama nimeuza, lakini siwezi kutoa 5,000. Mimi sina hiyo hela kabisa. Kama unaona vipi, baki na picha mimi niende.
Aha, kwisha jua. Kisa nyiwe Masai wanawasifia kwamba mnaekaga panga hapa, unajua labda unaweza kanimudu. Sasa Masai hapa, hii ngoma isambe. Nataka hela yangu.
Hapana.
Ah, basi sawa tusifike mbali. Nipe hata 4,500 basi niweze kwenda mimi. Maana mimi siwezi kuongeongea na wewe bwana.
Hapana, mimi sina hiyo hela kabisa. Mimi bora tu nikuache. Wewe baki na hizo picha, mimi niende zangu.
Kwa taifa yako mimi sikuogopi. Sawa? Nipe langu.
Wewe kaa na hiyo picha.
Masai nipe langu.
Sitoi hata 100.
Hivi kweli Masai huyu? Kweli ni Masai huyu jamani? Anashinda kutoa shilingi 5,000 4,000 tu anipe labda nikanywe maji. Masai, nipe hata jero basi hilo hilo. Jamani, hii kazi kweli ni kazi. Tangia asubuhi nategemea labda unatanipa kiasi kadhaa, unasema hana hela. Sema kwa sababu namuogopa na panga lake aliloweka hapa. Singekuwa hana panga.
Naumia ila da. Nisikate tamaa.
Kameramani, ndoto zinaanza mikononi, napiga picha street one time, natoka zangu magetoni, nenda kutafuta pesa mtaani, amani ipo mfukoni, hata chochote kiingie kinywani, simu kuita sizioni, ndotoni bastola zipo kichwani. Kuanzia Tuesday mpaka Monday, niko zangu street kutafuta Monday, kiona kuna miss basi kuna madera, nikimisi na
Ah, baza vipi?
Ah, fresh. Karibu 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 sana. Karibu hapa nina nyanya, hapa nina vitunguu maji, hapa nina hii malimao kwa sababu ya ndimu. Nina karoti kama unaona ya mishale, misumari wanasema. Safi. Mambo bam bam, yani cabbage ukosi, machungwa ukosi. Yani hapa nimekosa tu nanili ile maembe, si unajua msimu sio wake.
Yeah. Ah, okay, nashukuru. Sasa hapa nilikuwa nahitaji unipatie nyanya.
Nyanya?
Nipe nyanya za 500.
Safi, safi.
Alafu nipe na limao. Limao shilingi ngapi?
Limao, ngoja kwanza nikuwekee nyanya hapa kwanza. Ah, limao moja 200, lakini ingependeza ungechukua mawili ili utie nakshi nakshi kwenye mboga.
Mbili shilingi ngapi?
Hapa mawili ndugu yangu 500 tu. Sina bei mimi baba.
Nipe na hizi ni dagaa za wapi hizo?
Dagaa? Misumari.
Shilingi ngapi?
Hapa pakti moja ni shilingi 500. Sina bei. Ah, sawa sawa.
Alafu nini kingine hapo niongezea 500 nini hapa nimesahau nini? Ili kamike
Oh, wadudu hawa nao safi tu.
Hizo nini hizo? Yeah.
Bamia.
Yeah, nipatie.
Hayo sawa.
Nipatie bamia ya.
Yeah, of course. Bamia za shilingi ngapi ndugu?
Unapangaje za 500 hapo?
500.
Ili kameke 3000.
Ah, wewe mteja wa muhimu sana. Wewe, wewe mteja muhimu sana hapa tunapanga 500.
Kitunguu nilikuwa nimesahau. Nipe na kitunguu.
Asante.
Nipe vitunguu vya 500. Mambo yatakuwa vizuri hapa.
Cameraman, ah, kameramani, ndoto zinaanza mikononi, napiga picha street one time, natoka zangu magetoni, nenda kutafuta pesa mtaani, amani ipo mfukoni, hata chochote kiingie kinywani, simu kuita sizioni, ndotoni bastola zipo kichwani, kuanzia